Welcome back to Weekend at 1 at exactly 15 minutes after 1 p.m. We now proceed with Weekend at 1, where with 3 weeks to go for Kenyans to elect their fifth president, UDA chairman Johnson Muthama has said that UDA Brigade is in full support of IEBC and they trust that credible results will be delivered in the 9th of August general election. Muthama, who is also eyeing the Machakos gubernatorial seat, termed the Azimio presidential candidate as a gambler in politics.
Ndokamelya tawina ndetema nuweke ngutavye vala wikwatiwa ukaweta mbingi ona ingi tutese na nivo ukesa kumathingithiwa witike mavuti witike mavuti.
Ninapotembea Kangundo, ninadhihirisha na kuona kwamba njaa ipo, na kweli njaa ni kali, na ninafurahi kwa sababu wazazi wa Machakos hawaitishi kiinua mgongo cha wao kupewa wenyewe ndio wapige kura, hawaitishi pesa, hawaombi pesa, isipokuwa wale wapinzani wangu au wapinzani wetu, wao wanatembea na pesa ya kujaribu kupindua akili yao na maono yao na msimamo wao. Lakini mimi nimesema kwa sababu nikiwa na wenzangu hapa, hatutaki kudanganya watu wa Machakos. Tumeamua tutapeleka vyakula katika shule na tayari tumeanza katika kila ward. Sasa tumepeleka ward karibu 17, imebaki ward kama 23, na hiyo kuanzia Jumatatu kufikia Ijumaa ijayo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa tumekamilisha kupeana chakula.
The religious leaders in Gem constituency held interdenominational service to pray for peace across the region as the country moves close to the general election. Led by the chairman of Gem Church Elders Council, Archbishop William Awange Ochido, the religious leaders